Maisha sio kubahatisha. Maisha sio mchezo wa bahati nasibu. Maisha ni mchezo wa mkakati. Mkakati na mipango. Watu wa Mungu wana kawaida ya kuangamia, si kwa sababu hawana nguvu, hawana Yesu, hawana upako, hawana hela, hawana akili. Wanakosa kitu kidogo kinaitwa maarifa. Kitu kidogo kinaitwa nini? Maarifa ni nini? Maarifa ni asset inayotokana na mawazo yanayompa mtu kwenda mahali patakapomfaa, kufanya kitakachokufaa. Yapo mashetani, yapo majini, ila sijaona neno la Mungu linaloniambia nikishashinda mashetani nimepata maisha yangu. Kuna watu hawana mashetani yanayowazuia lakini bado hawana maisha yao. Kuna watu hawana mamizimu yanayowatesa lakini bado hawana maisha yao. Maisha yanapatikana na mtu anayeyahitaji kwa njia zitakazoyampa. Moses, maisha yanapatikana kwa mtu anayeyahitaji kwa njia zitakazompa hayo maisha. Usipopita kwenye njia hizo, utakuwa una Yesu, unanena kwa lugha, una Mungu, lakini huna hayo maisha. Urio, tunaelewana? Nataka niwe mchungaji wa watu fulani, natamani. Hata wewe ungekuwa mchungaji ungetamani hilo. I need to be the pastor of such kind of people ambao wakiangaliwa wanaonekana na mimi, yes, that guy is a pastor. Maana definition of a pastor is to lead people, kuongoza watu, si ni sawa? Kuongoza watu kwenye green pastures, majani mazuri, wale wanawiri, wawe na focus, wawe na mitazamo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa pamoja na kuomba, kuna mahali tunafeli katika vitu vya kawaida kama viongozi wa kanisa, kama washirika. Kuna vitu vingine ambavyo Grace, hii chupa iko hapa, huhitaji Roho wa Mungu kuiondoa na kuiweka mahali pengine, si ni sawa? Huhitaji Roho wa Mungu. Mungu atatusaidia kwenye yale tunayofika hapa mwisho hapa. Tukifika hapa, hapo anatokea kama baba. Anasema, mwanangu, jipe moyo, nipo, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono. Hujafika hapa, haji. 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 Mnaelewa wanangu? Ndio maana tutamlaumu mpaka parapanda itakapolia. Tutakuwa na maisha ya kule chini. Tutatukanwa sana, jina la Bwana litatukanwa juu yetu, kwa sababu ameweka hazina ndani yetu, hazina za ajabu ndani yetu. Sisi tumepewa mamlaka ya kuona visivyoonekana. Tunasikia watumishi wa Mungu nasema tunaamini hivyo. Tumepewa mamlaka ya kuona visivyoonekana. Tumepewa mamlaka ya kufahamu visivyofahamika, kutiisha, kuamuru, kukemea. Sio swala la kuomba mamlaka ya mtakatifu. Hatuombi, tumepewa. Mnanisikiza watumishi wa Mungu? Tumefanya nini? Tumepewa. Tumepewa. Yaani unajiangalia, unaona yes, nimepewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha ni maamuzi na makusudio na kudhamiria. Mungu anataka umuone yeye, usijione wewe. Hizi siku 14 zilizobaki ya mwanangu, mimi natamani niwe mchungaji wa watu fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu fulani, watu ambao nikisimama nao njiani, oh, Yesu anainuliwa, Yesu anatukuzwa. Sisemi maprofesa, watu wenye hatima zao, Watu wenye makusudi ya Mungu ndani yao, watu wenye focus zao. Mimi sitishi hata kama leo unauza nyanya, iwe ndiyo njia yako ya kwenda. Maana asizaruliwe Mungu wa mambo madogo, maana ndio mambo makubwa yanayokuja. Nataka utoke ulipo uende kwenye kusudi lako. Nataka nikutabirie katika jina la Yesu. Kama kuna mtu amesema haitawezekana, inawezekana. Usiangalie ulizaliwa na nani, usiangalie umetoka wapi. Amen. Angalia maandiko yanasema yule aliyeanzisha kazi maishani mwetu ataimaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiangalie, kila mtu ana historia yake ya ajabu. Tuangalie sisi historia zetu za ajabu kabisa. Lakini leo katika watumishi wa Mungu Arusha, ambao nao ni watumishi wa Mungu, I'm the one. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na just give me a 10 years, I'll be the first. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mshike mwenzako mkono, mwambie nakunenea, maliza vizuri. Mwambie kwa jina la Yesu, maliza vizuri. Mwambie usibabaishwe na watu, maliza vizuri. Mwambie usijali hata kama unauza vitumbua. Mungu alitumia jiwe dogo la Daudi kumuua Goliati. Wewe endelea mbele. Wewe some kitabu cha Ayubu. Ayubu 42 mstari wa kwanza.
Inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana
Ayubu akamjibu Bwana,
na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote,
najua ya kuwa
waweza
waweza kufanya mambo yote,
na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
alafu makusudi yako. Neno hili linanipa ujasiri, linanipa nguvu, kwa sababu Mungu akikusudia okeniwe vile, akikusudia yeye kwamba nakusudia Lift Him Up Church wawe wale, oke awe vile, watu watainuka na kuinama, ila kusudi la Mungu hakuna mwenye mwili anayeweza kulipindisha. Kusudi la nani? Tatizo liko hapa tu. Wewe uliye ndani ya lile kusudi unatambua hilo? Kama hutambui hilo, litaibiwa nalo. Mnanielewa? Unatambua hilo? Mungu anamwambia Musa, we ni dada yangu mkubwa mkubwa kabisa. Mungu anamwambia Musa, mbele unaona nini? Anasema maji, bahari. Anamwambia Musa, haya ni maji ndio. Waambie Israeli muende, nendeni. Moses, tunasoma maandiko na kuona ni ya kawaida, ila tungekuwa sehemu ya haya maandiko tusingekuwa hivi tulivyo leo. Tunasoma kawaida, wewe maji, Mungu tu anasema nenda, unaweza kwenda? Mnaenda naye pale kwa yale maji. Hasemi kwamba anakushika mkono. Tuwaelewe wenzetu waliotutangulia ili tu apply imani walizokuwa nazo. Hapo ndipo tutaishi maisha yaliyokusudiwa. Wewe ukilisoma hilo andiko unaliona, Mungu alimwambia, Mungu alimwambia ndio maana alienda. Wewe umeambiwa mangapi kwa Biblia umeenda? Na kuambia wewe umeambiwa mangapi kwa Biblia? Eh? Wewe si mwambie wewe hutakufa wewe, mbona kuna saa unakaribia kukata roho kabisa. Sasa watu Yesu kusema, Musa aliambiwa, hata mimi ningeambiwa. Umeambiwa mengi zaidi ya Musa. Anambia maji sasa waambie wana Israeli muendelee, muendelee mbele. Bahari haikugawanyika mpaka walipoenda. Yaani haikufunika wakaona njia ndio wakaenda. Walianza Ile imani yao ikalitendea neno la Mungu kazi. Mwambie mwenzako, unataka kulitendea neno la Mungu kazi. Wangapi mnataka mmalize kikuu? Unataka umalize hii Disemba kikuu, yani ilivyokusudiwa na Mungu umalize kikuu. Watu mnaniangalia vibaya, nataka niseme hivi, unawezekana kabisa ya kwamba tangu Januari kuna kitu hakijakaa sawa, lakini hizi siku chache zilizobaki Mungu anaweza akajitwalia utukufu usio wa kawaida katika maisha yako. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako haiwezi kuzuilika. Kuna watu mnasubiri mitaji ndio mwanze biashara zenu, mtazeeka. Mtafanya nini? Mtazeeka. Kuna watu mnasubiri. Chukua hatua. Anza na kile ulicho nacho. Glory to God. Anza na kile ulicho nacho, labda si fedha, ni wazo. Anza kuongea kwa watu kwamba jamani, mimi nataka kuanza duka mjini kati, nitafutieni frame, nataka frame. Madalali, nitafutieni frame, nataka mtaa wa Kaloleni, nitafute. Unaanza, alafu inafika mahali unaletewa room mbili tatu, unaenda unachagua kabisa. Ndani ya safari Mungu anatia mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi unataka kumaliza mwaka vizuri? Sema katika jina la Yesu, nimechoshwa na hali hii, nataka maisha yangu, nataka kuingia mahali pangu. Sema haya sio maisha yangu. Ndio maana mimi nina vita, na hii vita sijui nani ataiamua juu ya kanisa la Tanzania na Tanzania. Kanisa limekuwa dhaifu hoi. Unaweza ukamkuta Mary mtu pale ananena kwa lugha pale, ukamwona Mungu ndani yake kabisa. Amalize kunena, mfuate nyuma. Mfuate nyuma, nenda naye nyuma, yani mfuatilie maisha yake sasa. Mfuatilie maisha yake, muangalie atakula nini, ataenda wapi, anaishi wapi, yukoje. Anafuta kile chote alichokuwa unakiona ndani yake. Anakifuta. Yani ndani ya dakika chache unaambia, sasa vipi ile deni langu vipi? Inabidi adanganye. Vipi? Unajiuliza, hivi Mungu, ili ndio kanisa? Ili. Mimi nimeomba Mungu, kama ukitaka niwaponye watu, kama unataka nitoe mapepo, nikamilishe kwanza, eh? Nikamilishe? Ndio ni agano langu na Mungu. Nataka kukamilika kwanza, ili kile ninachokisema kiendane na mimi. Mwanamke wa Kishunami akamwambia Elisha, natambua ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu na neno la Mungu kinywani mwako ni kweli. Kuna wahubiri wamebaki tunahubiri neno la Mungu ila maisha yetu hayahubiri. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi nataka ukiimba hapa unasema our God is good. Ukiangaliwa, ukishuka madhabahuni watu wanataka kuambia, sema niambie kampuni yako iko wapi? Lakini ule our God is good, nywele zinamba. Nywele zinamba. Ukikaa na wenzako wanatamani watengeneze distance. Maana hata kuoga ni kazi. Sio kwamba upende kuoga, hapa kuogea ndio shida. Hapa kuogea ndio nini? Ndio kuna watu wanapenda kuoga, lakini pa kuogea ni tatizo. Pa kuogea ni tatizo. Unapenda kuoga. Na kuna watu wanaoga sana kwa sababu pa kuogea pana ruhusu kuoga. Dhamiria katika Bwana. Ayubu anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo na ya kuwa makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ukiamua katika Bwana utaweza. Nataka umalize vizuri. Nataka umalize vizuri. Nataka Mungu aongeze mtaji wako, aongeze fikra zako, aongeze akili yako, aongeze mtazamo wako kwake. Unaona nini? Nilisema, nilikuwa namwambia Alois, Mungu hafanyi zaidi ya unavyowaza. Niangalie.
Mungu hafanyi zaidi ya unavyowaza, zaidi ya unavyomuona. Sawa? Yuko hivyo. Yuko hivyo. Yaani unapomwaza ukaona, basi una fight kwenda kule. Lakini wazi uoni hayo, utaishi kile unachoki. Yaani unapokaa mwaka huu useme, lakini mwaka huu nataka nijenge nyumba. Tanyeme. Unaenda unaambia fundi, pima hapa mpaka kule. Una material, pima mpaka kule. Pima mpaka kule. Ukishaona hivyo utaishi kwa vipimo vile. Ukipima kidogo utaishi kwa vipimo vidogo. Yaani iko hivyo. Maisha ni kama pulizo linalovutika kwenye mawazo. Si anasema tanua mipaka ya hema yako? Kwani alisema ifanye iwe midogo? Tanua mipaka ya nini? Sasa wewe unakaa aonavyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. All that ndivyo alivyo. Unajionaje? Unafikirije? Jiambie, hizi siku 14 zilizobaki natanua mipaka yangu, natanua maisha yangu, nataka maisha yangu. Usikiliza, ukisema unataka, hata kama kuna wachawi wanasema sitaki, wanakutana nataka, sitaki, nataka, sitaki, nataka. Unanielewa? Lakini ukikaa umenyamaza, wanaendelea kukusogelea, wanaendelea kukusogelea. Lakini ukisema nataka maisha yangu, wanasema sitaki, nataka. Aliye dhaifu aseme nina. Yaani watu wanakufanya wewe ni dhaifu, ni dhaifu, ni dhaifu. Wewe unaambia mimi nina nguvu, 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 nina nguvu. Ndio maana mimi naamini nitaikanyaga Tanzania mikoa yote, nitakutana na wazee na mashetani yote ya Tanzania. Nalitaka kanisa la Tanzania kwa namna yoyote na kwa pumzi yoyote. Dhamiria katika Bwana, inawezekana. Tunaweza, tunaweza. Najua, najua Bwana